Makame Mnyaa Mbarawa, kiongozi makini, msomi na mwanataaluma anayetambulika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Muhimu kuliko yote, Makame Mbarawa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM na kada mashuhuri wa chama hicho.
Kuna jambo zuri ambalo pengine watu hawalijui. Mwaka 2007 niliamua kugombea ujumbe wa halmashauri kuu ya taifa Chama cha Mapinduzi nikiwa South Africa. Haikuwa jambo rahisi. Nilikuja nikajaza form, nikaziweka form, nikarudi South Africa. Baada ya wiki 3 nikaja kufanya campaign. Na kufanya campaign ilikuwa siku zile nafikiri wanachukuliwa Zanzibar, nafikiri wajumbe 20 na bara wajumbe 20. Bahati nzuri katika ule mchakato wote na mimi nikaweza kuingia kwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Changamoto likaja sasa. Wewe kama mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, mimi nilikuwa naangaliwa kama natoka Pemba. Sasa nikitoka South Africa naangaliwa kama natoka Pemba, kwa vile nalipwa tiketi yangu ya kutoka Pemba mpaka Dodoma. Silipi kutoa tiketi ya ndege kutoka South Africa kuja hapa. Kwa vile kwa muda wa miaka kama minne na mitatu nimefanya ile. Kila inapokuwa kikao vile, unless kuwe na jambo kubwa, lakini nilikuwa nalipa tiketi ya ndege natoka South Africa Pretoria, nasafiri nakuja Dar es Salaam, Dar es Salaam nakuja Dodoma, nafanya kikao halafu narudi tena Pretoria. Normally vikao vya chama zamani vilikuwa vinafanyika Jumamosi na Jumapili, weekend nafikiri. Kwa vile mimi nilikuwa natoka pale Ijumaa, nakata ticket, nafundisha vijana wangu, ikifika saa 8 mimi nachukua ndege, na drive airport, nafunga gari, napanda ndege, nakuja Dar es Salaam, Dar es Salaam napata basi, natoka kwenye basi naingia Dodoma, nafanya vikao. Jumatatu asubuhi natoka Dar es Salaam, natoka Dodoma nakuja Dar es Salaam, halafu nachukua ndege naenda Pretoria. Nikifika pale nawasha gari naenda darasani nafundisha. Nimefanya hii for 3 years. Lakini changamoto kubwa kwanza, nataka kuwa honest kwamba utendaji wetu, utendaji baadhi, sio wetu wote, lakini kuna baadhi ya watu ambapo bado wanafanya kazi kwanza kimazoea. Jambo ambalo linatakiwa lifanywe kwa wiki, mtu anachukua mwezi mmoja. Kwa vile hilo ni tatizo kubwa, na lazima kwenye utendaji wetu jambo hilo, utendaji wa kazi kwa mazoea lazima ubadilike. Hilo la kwanza. La pili ni kujenga uwezo wa vijana. Time inakwenda, nchi yetu lazima iende mbele, na walio dhamana kubwa nchi ni vijana. Vijana lazima sisi wazee tuwawezeshe waende mbele, waweze kuisaidia nchi.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea yako nawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.